Habari za hapa mjomba Hamisi.
Salama.
Naona unaendelea.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Vipi mkeo, mnaendeleaje?
Mke wangu mimi jambo. Tena sasa hivi ashaanza kuzoea zoea, maana zamani nilikuwa naogopa kwamba hawezi kuzoea, lakini sasa hivi kashaanza kuzoea zoea.
Hata mimi sikutegemea kama angetulia, maana alivyokuwa anakataa. Mwe. Mimi nilijua utakuwa na kazi kubwa.
Kazi niita wapi? Na si unajua sisi Wapemba tunavyojua kubembeleza mwanamke akiwa ndani.
Umeona?
Vijimbo namwimbia, Shekhe nakwambia hata akigeuka huko akigeuka huko, mimi mtaalamu wa kupika urojo. Nilimpikia urojo nakwambia sasa hivi kila nikitaka kutoka kwenda chooni anang'ang'aniza usiondoke. Nazoea, ashazoea.
Mazoea wenyewe mnasema unamwimbia songi.
Alafu ngoja nikuibie kitu. Sasa hivi wallahi nakwambia ule binti jinsi alivyo, wallahi mimi nakwambia hata ukimwangalia mwenyewe alivyo nawili. Hadi si hapa.
Naona.
Alafu si unajua si Wapemba? Si Wapemba kama misimeno. Tunakata mbele na nyuma. Hakuna shaka shehe.
Mbona hapo sijakuelewa mjomba Hamisi.
Sasa hujaelewa kitu gani hapo?
Sasa hiyo mbele tena na nyuma vipi? Mimi sijaelewa hapo.
Aya sasa unashaanza kunielewa ujinga. Wewe ndo nakosea tafsiri yako wewe, mimi ni tafsiri vingine. Mimi nazungumza masuala ya kuweka na kutoa, yani mapato na matumizi na maanisha.
Oh. Hapo sio kwenye ujinga, maana nyinyi watoto wa mjini hamchelewi kugeuza mambo, Kiswahili mnakifanya mikononi mwenu.
Maana ushaenda kwenye ujinga. Hiyo wewe sasa utafsiri yako wewe sasa. Kwa sababu mimi nimetafsiri kivyangu unavyojua, mitafsiri yako wewe shekhe ndo namaanisha hivyo. Alafu sasa ngoja nikwambie kitu.
Niambie mjomba.
Kumbe yule binti alikuwa ile michezo bado hajaianza, unajua hilo?
Aka, kweli mjomba?
Wallahi mimi nimeokota mdodo kwenye mpela.
Uongo we.
Ala.
Mwe.
Mimi sina kueleza kitu kinachoeleweka. Wallahi nakwambia mimi mwenyewe ndo nimezindua.
Wacha we. Mjomba, sasa nikwambie kitu. Maana watoto wa Kiluguru wanafundwa ujue, wana mila, wanafuata mila. Sasa tena sijui kama nyewe Wapemba mnakuja huku mnaoa, mkiacha huku mmeacha, unaenda kuoa Mpemba mwenzako.
Hilo swala haliwezekani.
Umtunze.
Hilo swala haliwezekani. Nakwambiaje kama lile deni langu sasa limeenda kiarali.
Umeona eh?
Nataka kamwandalie supu maana unajua shughuli ya jana ilikuwa sope.
Ilikuwa kubwa mjomba.
Kisha shekhe tondoka chungulie dirishani pale unavyoona mimi nataka nimchemshie supu.
Mjomba kidume nakuamini we.
Ni hatari shekhe.
Hatari mjomba, nakujua mjomba.
Mtaalamu shekhe. Mimi nakulaga embe bila chumvi. Alafu embe liko mtini.
Mjomba.
Sasa
Sasa hivi shemeji.
haya salama za kwako we.
Mzuri, samahani, nimekuja kumwangalia Cute kama nimemkuta.
Wa nini hiyo kitu wataka kumuulizia wewe? Wa nini wewe una shida naye gani wewe?
Jamani.
Jamani kitu gani?
Sasa kwa shemeji nakujaga kila siku, sinakujaga mara moja moja tu.
Yule mke wangu lazima unapotaka kumuulizia na mimi nijue kwamba unamuulizia kwa shida gani. So namuulizia ulizia tu fonroea. Nikuongeze Kiingereza ili tunielewe vizuri.
Yeye mwenyewe huwaga ananiambia nije, tunapiga tu hapa hadithi mbili tatu naondoka. Ende zangu.
Hizo hadithi hizo nataka nizijue hadithi za design gani kutaka kuzungumza na mke wangu. Yule mke wangu bwana lazima niujiulizie.
Hamisi, mbona mazungumzo hivyo?
Yule nilitoa mahali, mimi sikutoa majani na maboga, nilitoa mahali. Nataka nijue nataka kuzungumza ni kitu gani.
Hamisi wewe, mbona upunguzaji kuongea?
Mimi sitaki kujuana kwenye ndoa yangu, sitaki kujuana mimi. Hata kama unanijua jina lako Hamisi, lakini sitaki kujuana mimi. Mimi nataka nijue unaongea naye nini wewe.
Sasa wewe unahisi mimi nitamfanya nini Cute?
Amchelewi nyinyi anasengo nye kuleta maneno maneno vijineno kwenye ndoa za watu.
Hem, nisikilize basi. Mimi sikuja hapa kwa nia mbaya. Cute mwenyewe huwa ananikaribisha sana hapa. Ananiambia tuje tuzungumze peke yake, anajisikia upweke pale unapotoka. Tangia ametoka huko kwa mama yake baada ya kufariki kufika kwa mjomba wake, rafudhi hapa haijui kabisa. Ukoje Hamisi?
Tena una bahati wewe. Bora uvonkodolea na wewe macho, maana niko nakukodolea macho nikujua, kwa sababu mtu muongo utamwona machoni tu. Akiongea lazima azungumze huko anaangalia pembeni. Haya, karibu.
Uzungumze naye na nikusikie.
Jamani.
Twende kazungumze naye, mimi nakusubiri dirishani nasikiliza story mnazopigania twende.
Shehe, kusema ukweli kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa sababu unatambua fika deni lako kwangu ndio lilofanya ukamuoa mjomba wangu. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea hapa katikati yananifanya nihisi kuna uswahili ndani yake.
Wewe mbona kila nikikutana wewe uishi lawama wewe? Eh? Kila siku nikikutana wewe lazima ulalamikie vile. Uone kama na faidi. Lawama kulaumu. Alafu sasa wewe umenipangia toka muda mrefu. Kwa sababu ungekuwa na shida na mie ungenifuata nyumbani. Lakini wewe umesimamisha hapa kila mtu akipita asikie kwamba wewe unalalamika wewe.
Asilalamiki, ila najua kwamba tayari mjomba wangu yule ameshadumisha undugu kati yangu mimi na wewe.
Kwani wewe kipi kinachokuuma, kinachokudungunya wewe ndani ya moyo huu kitu gani?
Sina maana kwamba kuna jambo mimi linaniuma. Na kingine, mara ngapi mimi nakuja pale kwenye himaya yako sikukuti? Kinachoniuma mimi, we bado upo kwenye ule urafiki uliokuwepo mwanzo. Mimi sio rafiki yako tena.
Kinachokuuma hicho wewe. Kuona mimi nduguyo yule ndugu yako mjomba wako naishi naye wewe kinakuuma. Kama vipi njoo wewe?
Ha? Alafu unapokuwa unazungumza, hem jaribu kubalance maneno yako basi, angalia na mtu unayezungumza naye.
Ungebalance wewe kwanza kuzungumza na mpwa wako.
Shekhe, unatazama unachokiongea?
So natazama, mimi naelewa ninachokiongea, mimi nakielewa.
Unafikiria unachokiongea kweli kweli?
Kwa sababu mtoto wa kiume paka akwambie kitu ujue kishamuuma. Na kama inakuma chomoa. Shamaliza.
Kwa hiyo makosa yangu mimi kukuozesha mjomba wangu.
Hilo ndo kosa lako wewe. Alafu mimi sikumpata bule yule.
Kwa hapo ndipo nilipoteleza mimi.
Sikumpata bule kama unavyofikiria wewe.
Kwa deni la shilingi ngapi labda? Kwa deni la shilingi ngapi?
Nishamaliza.
Mjumbe wangu samahani.
Bila samahani mjomba.
Ujue Hamisi ananivunjia heshima.
Kwa nini lakini mbona mnafanyiana hivyo mjomba? Tatizo liko wapi?
Nadhani mjumbe unatambua fika kwamba mimi na Hamisi tulikuwa na mgogoro wetu ule wa lile deni letu.
Ona.
Alikuwa ananidai lile deni lake.
Ona.
Lakini lile deni lake ulilisimamia na kuhakikisha kwamba linakwisha. Mimi nikajitolea kumpatia mpwa wangu haya mambo yaishi.
Ona.
Ila kinachoniumiza mimi, kinachonifanya moyo wangu unanidungunya sana katika roho yangu, kwa nini afanye matangazo katika hiki kijiji?
Kwani yeye alitaka nini lakini mbona mimi simuelewi? Lile jambo nalijua mimi limeisha pale. Nimelisawazisha vizuri mjomba, limeshaisha ile. Kwani yeye anataka nini kwako?
Sasa yule pale hatambui hilo kwamba mimi na yeye tushakuwa ndugu. Afu mimi na yeye hatuwezi tukataniana kama tulivyokuwa tunataniana mwanzo.
Kabisa mjomba.
Mimi tayari nishakuwa baba mkwe wake, hilo halitambui.
Mjomba, kwani kuna kitu gani hapo kati mimi sikielewi?
Yaani wewe unaposema uelewi, hata mimi sielewi hivyo hivyo.
Basi kama anafanya hivyo anafanya makosa. Nyinyi mshakuwa ndugu, mlikuwa marafiki. Sasa mmoja anapogeuka kumolea mwenzake mshakuwa ndugu. Hilo ni la kumuita. Umenielewa? Umuite tena umwambie mbele yangu. Alafu mimi ndo nitatoa hukumu.
Mimi nimekuja kukueleza wewe mjumbe kwa sababu wewe ni mjumbe na wewe ndio serikali. Wewe ndio unaweza ukamuita, ukatuita, ukatuweka chini na ukatoa maneno yako ambayo yanaweza yakafanya mapatanisho baina yangu mimi na yeye.
Mjomba, hilo mbona ulifanya limeshaisha, halina tatizo. Kama nimelimaliza la madeni lile. Kuliko nili mjomba, mimi nitalimaliza mjomba. Nitatumia ujumbe wangu kwa wekeni sawa. Nishakuwa ndugu nyie.
Mimi nakutegemea sana mjumbe.
Basi hilo halina tatizo mjomba.
Kwa hili nakutegemea sana.
Mjomba, hilo limeisha.
Sitaki mimi na yeye tuje tuanze kushikiana mapanga. Sitaki tufikie huko.
Mjomba Hassan, mimi nimeshakuelewa.
Haina shida kama wewe umesema utalivalia njuga ili swala litakwisha.
Kabisa.
Sawa, mimi nataka kupatanishwa na ule ni ndugu yangu.
Ni kweli kabisa. Tutalimaliza tu mjomba.
Haina shida mjumbe. Kwani ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Nilikuwa naelekea kuchukua samaki, mwenzangu jana nimeamka vibaya.
Samaki gani ulikuwa?
Nipate hata wale pelege wa chumvi wale.
Ah, pelege wa chumvi. Sasa huku hawapo, pelege wa chumvi wako hapo. Pale bonde, pale kwa mzee Tengeneza pale.
Wako kwa mzee Tengeneza huko.
Ndio nguruka hapo na wameingia jana. Twende nikakonde nani?
Basi mjomba, hayo haya ameshaisha mjomba. Mimi naomba muishi vizuri.
Sasa mimi nisichokipenda mimi kwake ni yeye kunitangazia mabaya kwa watu.
Uliye naye umzuie, Akija kukutoka utakuja kulia naye. Ah, mashallah, mimi mke wangu wallahi, kadri unavyozidi kuishi mimi na wewe ndo nazidi kukupenda. Mpaka najiuliza kwani umenipa nini wewe? Vyote mnavyopewa mimi ndo sasa napa watu wengine, lakini nashangaa kwako nimenasa.
Ah, wewe una maneno mengi bwana.
Haso maneno. Mimi nazungumza kweli kutoka moyoni. Halafu nakuombea Mungu, akijalia inshallah tukiishi wote milele, hata peponi mimi na wewe tuishi wote. Yaani kuna wanaume wengine wanakwambia yule mwanamke anapenda hela, yule mwanamke anataka vitu vizuri. Kwani kuna mtu ambaye anataka vitu vibaya?
Na wewe mwanamke katokea wapi asotaka vitu vizuri?
Basi ndo hapo. Nashukuru Mungu toka niko na wewe sasa, kama nimeoga mtu ampenda pendwa.
Bahati yake haikushika. Muda ukifika kila kitu chenyewe kwa chenyewe.
Ah, mashallah, mi sauti yako kama umetiwa kinanda kwenye koromelo. Mke wangu mimi unanikosha we. Alafu leo mimi nataka nilale bila neti leo.
Kwani?
Nataka mimbu itung'ate.
Ah, na mijimbu ya huku inavyojua kuchoma.
Ili tupate malaria. Nione mimi na wewe tukiumwa malaria tunakuaje? Nani atambembeleza mwenzie?
Kila mtu atakuwa analala upande wake.
Nani atakuwa anambembeleza mwenzie? Mimi nataka nijue. Nikuimbie nyimbo moja hivi kipindi kile nilikuwa nayo. Napenda nipate wala unafasi ya kusema nawe japo kidogo. Ah mama, moyoni naumia wallahi. Yaani katika watu ambao napata mapenzi, mimi napata mapenzi, wengine wanapata ushezi. Sikia mke wangu.
Baada ya yeye kukuozesha binti yake, badala ya kupatana mkawa mzuri na gombana. Tatizo liko wapi jamani?
Tatizo lipo. Yule tatizo la Hasani yule anaamini ushirikina. Alafu anashindwa kutambua kwamba mimi ndo fundi mwenyewe. Mimi naupika mwenyewe uchawi. Sasa yule nitamuonyesha.
Mmesikia huko jamani? Usifanye hivyo mjomba Hamisi. Yule ni mkweo. Yule ni mkweo mjomba Hamisi, mjomba mkeo nawe ni mkweo.
Yule angelijua hilo Hasani tatizo anashindwa kulielewa hilo. Shekhe yule anashindwa kulielewa. Yule angelijua hilo shekhe asingenifanyia mimi hivyo. Wewe unatambua kwamba mimi deni langu ndo lilikuwa mahali ya kumuoa yule binti.
Ona. Ona.
Mpaka sasa hivi niko naye. Sasa yeye anafikiri mimi amenipa bure, kweli inawezekana mzee wangu? Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo? Yeye anataka heshima, kati heshima mimi kuniheshimu anashindwa kuniheshimu. Kumpa sio kupa sasa na kutupa. Mimi niendelee kutupa.
Ah, mjomba Hamisi usifikie huko. Mimi naomba mpatane, muwe pamoja jamani, mshakuwa ndugu nyie.
Mimi haina haja kupatana. Mimi liwalo na liwe, niko tayari kwa lolote. Mimi nitamuonyesha shughuli yangu ikoje.
Mheshimiani jamani, mshakuwa ndugu nyie.
Mimi
Tena urafiki ushakuwa pembeni, mmeshakuwa ndugu.
nasemaje? Shekhe, liwalo na liwe. Yeye kama anajua hivi, mimi nitajua hivi.
Mmesikia huko jamani? Huyu Mpemba mkorofi huyu, mtata huyu mkorofi huyu. Hao wanafaa waoane wenyewe kwa wenyewe mjomba, lakini ukioa kabila jingine, we, mbona una kimbembe? Mimi nitawaita lakini nitajaribu kuongea.
Sala, kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Mimi natambua fika wewe na Cute mna ukaribu gani. Sasa nataka uende ukaongee na Cute umwambie mjomba wako anakwambia urudi nyumbani.
Aje kusalimia, arudi nyumbani kuna nini?
Aje nyumbani kwani kule ni kwao?
Hivi wewe mjomba, una akili kweli wewe? Mtoto uko naye wewe kwenye mikono yako mpaka unafikia jukumu la kumuozesha, leo unasema arudi nyumbani. Ulitumwa muozeshe kama ulikuwa unajua unataka kukaa na mwanao nyumbani.
Mimi nilimuozesha, wakati namuozesha wewe ulikuwa kama shahidi?
Mie ni usu.
Au huyo bwana alikupa barua kuleta hapa nyumbani?
Bwana wewe utajua wewe mpaka unamtoa mtoto wako kwenye mikono yako unampeleka kwa bwana huko, ina maana mshamalizana. Leo hii ndio kumwambia mjomba wako anakwambia arudi nyumbani, arudi tu nyumbani, aje tu akae tu nyumbani kirahisi rahisi hivyo, wakati unajua yule ni mke wa mtu.
Mke wa mtu aliomuozesha ule bwana ni nani?
Hawezi kutoka mpaka taarifa ya yule bwana.
Au huyo bwana alikutuma wewe kama mshenga kuleta barua hapa?
Sasa kwani yote anatoka wapi? Cute alikuwa kwenye mikono yako mpaka anatoka mikono yako unampeleka kwa ule bwana, unajua mlikubaliana vipi? Mimi ninachojua mimi Cute ameolewa na ni mke wa mtu.
Kaolewa na nani? Wewe ulikula wali huo, ulikula wali.
Kaolewa na Mpemba. Leo hii mimi naenda nikamwambia ha?
Alafu mbona hili jambo unalishadadia sana wewe umekula wali? Wewe wali umeula.
Sijala.
Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Sisi huwa tuna taratibu zetu. Usifikirie Cute ana akili kama za kwako wewe zilivyokuwa mbovu.